Alikifanya.
Kocha alipanic of course kwa sababu kile ambacho amekiimplement, kwa maana kile ambacho amekiingiza kwa wachezaji wake ameona haki work out. Kocha yoyote lazima panic na mwisho wa siku matokeo yawe mabovu zaidi. Kwa sababu gani? Niliangalia mechi of course, niliangalia ile mechi na niliona makosa ni mengi sana ambayo Pamba walikuwa wanayafanya mbele ya Young Africans, na kocha mwenye weledi, kocha ambaye ana CV kama Fred Felix Minziro Katari ya majeshi Baba Isaya, kocha ambaye amepandisha timu nyingi sana ligi kuu, na pale ambako timu nyingi zinadorora, yeye mara nyingi ameitwa akaende kuokoa, kwa maana kuwa caretaker, na amekuwa akifanya kazi yake akizisekiwa timu zikiendelea kusalia.
Yes.
Sasa kwa leo nilichojaribu kukijifunza ni kwamba wachezaji wa Pamba wengi wao hawakuonyesha kile ambacho walipaswa kukifanya. Mfano kama Momanyi, miongoni mwa wachezaji ambaye amecheza katika mechi tano, ashafunga goli zake tatu na assist za kutosha. Ametokea ligi ya pale Kenya na anafunga mfululizo. Juzi dhidi ya Singida Black Stars alifunga goli mbili. Leo anapata nafasi 1v1, anapoteza nafasi, anapata nafasi kule pembeni. Leo unaona Yanga leo alicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Unajua mapungufu ya Bakari Nondo Mwamnyeto, unapokuwa unampa pressure mara nyingi anakuwa akiingiwa na upepo na akiachia mianya, akiruhusu zaidi goalkeeper kufikiwa. Lakini leo Yonta Kamara anapata nafasi nje ya 18, hana maamuzi sahihi, anajaribu kupiga mashuti ambayo sio heavy, anapiga off target na hatujamzoea hivyo.
Off target.
Kwa hiyo kama kocha unaweza ukawaza kwamba huyu ndio mchezaji wangu ambaye mara nyingi amekuwa akiniofa. Mechi dhidi ya Azam FC amefanya haya na amefanya vizuri zaidi. Amecheza dhidi ya Coastal Union ameofa hicho. Amecheza mechi yake dhidi ya Singida Black Stars amefanya ubora mkubwa. Kwa hiyo kocha ndo anaona zaidi kwamba kile ambacho amewaagiza wachezaji wake hawampi kwa 100%, anaona anampunguza. Na kwangu mimi leo nilivyoona kikosi cha Pamba nikasema hiki ni kikosi ambacho kitaenda kuwapa Yanga changamoto kama wataamua kucheza mpira, kama wataacha feelings kucheza kwa hisia na mambo mengine ya nje ya uwanja. Naamini Pamba leo anaweza kumpa Yanga pressure kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Yanga leo best players wao hawakucheza. Mtu kama Stefan Azikia alianzia bench, Pacome Zouzoua alikuwa tu jukwani anaangalia mechi, Mwamba Lusaka Chama Cletus ukiangalia pale humuoni, sio?
Hakuwepo.
Kwa miongoni mwa wachezaji bora kabisa hawakuwepo. Alafu ukiangalia kikosi cha Pamba utaona Yona Amos yuko ndani, Abdalla Khairi Sebo yuko ndani, pale juu Antwi yuko ndani, one of the best midfield. Ukienda juu pale utamkuta striker limetoka Kenya na uwezo mkubwa, unamkuta Yonta Kamara, wote wako ndani. Yani first 11 ya Pamba ambayo ilimfunga Coastal Union iko ndani. First 11 ya Pamba iliyomfunga Azam iko ndani. First 11 ambayo ilimfunga Dodoma Jiji iko ndani. First 11 ambayo ilitoka sare na Singida Black Stars ambao walianza kutangulia kwa magoli kina Jonathan Sowah iko ndani. Then wanapoteza nafasi ambazo ni clear chances. Wamecreate chance nyingi kuliko Young Africans. Dakika 15 za kwanza walidominate mchezo, unaona kila dakika wanafika kwenye lango la Young Africans, na Yanga walipigwa pressure kubwa sana sababu kazi kubwa alikuwa anaifanya leo Mwamba kuitwa Baka, lakini huku Bakari Nondo kama kawaida yake alikuwa na makosa mengi sana. Sasa mtu kama Yonta Kamara anafanya makosa hayo, then unamkumbatia vipi uwanjani? Hata ingekuwa ni mimi unamsindikiza na kibao. Yaani mchezaji ambaye unamwamini, unamtegemea, hakupi kile ambacho amekuwa akikitoa mara kwa mara, hakupi kile ambacho amekuwa akikifanyia kazi mazoezini, then unakaa naye vipi?
Kile ambacho
That's how coaches has to be. Kocha anapaswa kuwa na maamuzi ya haraka, kunusa hatari kwamba okay fine, now mchezaji wangu ametepeta, kuna sehemu anipi kile ambacho anatakiwa kulipatia, unamtoa nje. Na hata Fadlu hapa ndo ulikuwa unazungumza, Fadlu Davids pia anakaa na wachezaji dakika zote, mwisho wa siku anamkuta kumkuta. Kocha aliamini kwamba pengine mabadiliko anayofanya angemlipa, lakini kwa namna ambavyo Pamba walicheza leo, hata wangebadilisha kikosi kizima na hata wangecheza miezi 6 mbele, wasingemfunga Yanga.
Bado.
Yani
Lakini dakika 45 za kwanza walicheza vizuri. Pamoja na kwamba waliruhusu bao kwenye dakika za mapema, lakini bado walicheza kwa nafasi yao. Lakini kipindi cha pili sasa mwalimu alipokuja kufanya substitution ya kumtoa miongoni mwa watu ambao kwa mtazamo wangu niliona alikuwa akiwa pressurize Yanga, Kamara, ndipo ambapo alivuruga mambo.
Sasa ku pressurize, then what we need, end product, a good end product. Unaelewa hiyo kimombo, unaelewa vizuri?
Tunatakiwa tuwe na ile I mean, umaliziaji bora.
Yes, bidhaa mwisho inabidi iwe bora zaidi.
Utarukaruka huko, then end product itakuwa zero, itakuwa ina faida yoyote. Kwa hiyo we need to tunataka tuone kuanzia hatua ya kwanza unavyo catalyst ule mpira mpaka unafikia hatua ya kumeng'enya na kuutafuna. Unautafuna ukiwa tayari umemeng'enywa vizuri au una meza. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutafuna vizuri, lakini namna ya kumeza kwao ilikuwa changamoto. Na wana wachezaji wazuri sana Pamba. Yaani katika siku ambayo nilikuwa naamini Pamba wanaweza kupata walau hata goli moja ni leo. Pamba wangepata goli moja wangepressurize Young Africans. Hata makosa ya goli la kwanza nje ya 18 Deus Kaseke, unanielewa vizuri? Nje ya 18 pale Deus Kaseke anauchezea chezea mpira, unagongesha, mwamuzi anasema ni foul. Chadrack Boka anapiga ile foul, goalkeeper ambaye kwangu mimi ndio one of the best goalkeeper kwa upande wa wachezaji wazawa. Sasa chukua hii itakusaidia mbele ya safari.
Yes.
Yaani Yona Amos kwangu mimi ndo goalkeeper bora kwa wazawa kwa sasa. Ameshafanya saves nyingi kuliko goalkeeper yoyote hata wa kigeni. Lakini ona ilivyopigwa kwanza, namna ambavyo alipanga ukuta wake pua kabisa, ameacha mianya, okay, amepanga upande mmoja, then yeye alipaswa kukaa kwenye engo B, hajasimama, mpira unapigwa na Chadrack Boka, mpira unakaa kwenye kamba na hata hajatikisika kwamba sindano ingevunjikia.
Unaenda direct.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Wao utaona wazi kwamba leo Pamba walitepeta na Pamba waliamua kucheza tu kawaida, yani kama vile futuhi. Yaani Pamba walikuwa wanacheza mchezo fulani wa kutuonyesha wanaweza kufanya kitu alafu hawafanyi. Na
Ama ule undugu unazungumzwa.
mimi niliongea kitu kabla ya mechi, nikasema kama haya mambo yapo na kama mama swala undugu upo, of course undugu hamna mtu anakataa. Undugu una faida. Undugu.
Yes.
Lakini kwenye undugu katika masuala ya football hauna faida. Kwa nini? Kwa sababu mpira utakuwa hauna haki. Utakuwa unanufaisha timu fulani kupata matokeo na timu fulani, ukijua timu fulani kutana timu fulani unaona kabisa huyu anaenda kuchukua point 3.
Lazima ashinde.
Sisi hatutaki kuona hicho kitu. Kama ndugu wenu utakuwepo nje ya pazia, lakini tunataka kuona kwenye pitch ule ushindani wa kweli kweli, kwamba Pamba tunajua amedhaminiwa na GSM, Young Africans amedhaminiwa na GSM, wanakutana pale GSM, lakini we don't look GSM there. Tunachoangalia sisi ni kitu kimoja. Je, ushindani upo ndani ya uwanja? Wachezaji wana participate katika zile chances na nafasi ambazo wanapata? Je, wachezaji wanaonyesha ushindani wa haki kama ambavyo wanafanya kwa vilabu vingine? Ama kwa Young Africans wanalegeza? Hapo ndiko ambako tunaanza kujudge kwamba okay, undugu wenu ni undugu wa namna gani?
Hatuuelewi.
Hatuuelewi kwa sababu huyo Yonta Camara yani Yonta Camara ni kama yale mabomu ya Hiroshima na Nagasaki. Yani unashtukia tu vup, au mabomu ya kijeshi yale. Ni vu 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 vu.
Na toka wamerejea Pamba, huu ndo mchezo wao wanapoteza nyumbani.
Ni
Na walisema wanatumia home ground kupata matokeo. Nafasi waliopo na matokeo walionayo ama waliopata leo haviridhishi, haviendani kabisa.
hata kidogo, kwa sababu kama ni wachezaji best players wote wanao. Na hii ilianzia kwa issue ya mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Wakati alivyosema yeye hataongea chochote.
Hatahusika. Mimi nilimpigia simu live nikaongea naye mheshimiwa rafiki yangu sana, Mheshimiwa Saidi Mtanda, na one of the best RC, yani ni mkuu wa mkoa bora sana. Ameisaidia ile Pamba na ikasajili vizuri, imeleta wachezaji wazuri, inalipa mishahara, inatoa bonus, na aliyokuja kuintroduce ile bonus ni yeye mwenyewe.
Yes.
Na aka-introduce kabisa kwamba kama atacheza na timu fulani ya kati, size ya kati, milioni 10, kama atacheza na Azam, Simba na Yanga kuna milioni 15 katika hizo timu kubwa, bonus hizo. Na jana kwa mara ya kwanza Pamba wachezaji wao wanapewa bonus one day before advance.
Advance.
Umewahi kuona wapi? Kwenda kuwazuzua.
Sasa mimi najiuliza ile advance wanarudisha ama inakuwaje?
Wanaila.
Si hawajapata matokeo.
Ile wanaila. Lakini mwisho wa siku mheshimiwa anasema yeye ana vinasaba na Yanga.
Na Yanga, yes.
Hawezi kukaa pale kuhakikisha anahakikisha kila kitu cha Pamba wakati yeye ni Yanga.
Na inasemekana ni mjumbe.
Kilichomfanya atoke pale aiache Pamba kwa watu wengine ni kwamba yeye hataki lawama, kwamba akiwepo ndani akiwa anapanga mipango na mikakati ya Pamba akafungwa, watu watamtupia lawama kwamba amehusika kwenye kuhakikisha Pamba anafungwa.
Inasemekana ni mjumbe pia.
Kwa hiyo yeye alijivua gamba ili wale sasa wapambane na Pamba.
Akawaachia.
Sasa mimi nasema hiki kitu ambacho anajaribu kukifanya pale katika mkoa wa Mwanza na timu yao moja kama dawa. Yaani timu ya Pamba ni kama familia, mke na mume, mna mtoto huyu mmoja tu,
Ya Pamba. Na hamwezi kupata mwingine kwa haraka.
hamwezi kupata mwingine. Daktari amesema ninyi mtoto wenu ndio huyo mmoja tu, haiwezekani tena.
Mtoto ambaye lazima mumchunge.
Sasa huyo mtoto ndo kama dawa, utampeleka shuleni, utamrudisha, utahakikisha usalama wake.
Sasa Pamba pale Mwanza ndio timu iliyosalia. Toto Africans wanakisha mapanda walishuka mazima hadi leo hawapo.
Hatujui walipo.
Wakaja jamaa fulani wanaitwa nani hawa? Achana Gwambina, Mbao.
Mbao wenyewe siku hizi sijui wamefika.
Wakaja wakapotea, wakaja Gwambina, wakaja wakapotea, Alliance wakaja wakapotea. Imekuja imeamka hii hapa Pamba, bado kuna mauzauza.
Mambo ni mengi.
Yaani utasikia fulani sasa anaondoka mkuu wa mkoa kwa sababu yeye ni Yanga. Mimi sijapinga kile ambacho anakifanya mkuu wa mkoa. My point is kwamba haya mambo angefanya kimya kimya,
Angenyamaza akawapa bonus viongozi, nyie malizaneni.
hata yasingetangazwa, lakini ni press imeitwa, ni interviews zimeendelea, najiweka pembeni, najiweka pembeni, alafu huko waliochukua timu watu wa Simba, sababu viongozi wa Pamba pale kuna chembe chembe za Simba, kuna chembe chembe za Yanga.
Yes. Yanga, yes.
Sasa ile timu the more wanaendelea na haya wanayoyafanya, haya maigizo haya, ile Pamba inaenda kugawanyika vipande vipande, kwa maana wa Simba wa Simba, wa Yanga wa Yanga. Siku Simba inacheza na Pamba, watu wa Simba wataitaka ile Pamba, watu wa Simba watajiengua.
Wataka pembeni,
Sisi hatutaki leo, hatuhusiki na Pamba kwa sababu tukihusika mtasema tumeihujumu Pamba, tumepanga matokeo.
tumepanga matokeo. Yes.
Siku Yanga wanacheza na Pamba, wa Yanga watawafuata Yanga, wataiacha Pamba. Hiyo sio timu.
Timu inakuwa haina mwenyewe.
Timu inakuwa kama yatima. Yaani timu ya Pamba ni kama yatima, haina baba, haina mama.
Na dosari ya Pamba ilianza wakati tu wamepanda daraja, kwa maana ya kurejea NBC Premier League. Ndio mauzauza yalianza kutokea. Sasa tunajiuliza, Pamba wana mpango mkakati mrefu wa kufikia mahali,
Kujishika tu wao wenyewe hawawezi, wana migongano hiyo ya kimaslahi. Mimi nafikiri wangevunja hiyo. Kama inawezekana, wale wenye uchembechembe Simba na Yanga watoke kabisa.
waache timu.
Yaani ile timu wapewe wanachama wa Pamba. Mind you, Pamba imeanzishwa miaka ya 60 na kitu. Pamba ni timu kongwe. Ukiacha Simba na Yanga, Pamba pia ni timu kongwe. Pamba ina watu wa Pamba kina Fumo Felicia na kuna wachezaji wengi wa zamani wamepita pale. Ina viongozi wengi wa zamani. Wale watu wenye Pamba yao wanapaswa kurudi kushikamana. Hii Pamba ya sasa hivi ya gusa chie twende kwao, mara leo huyu anaamua kuondoka tu, huyu anasema mimi naiacha hii.
Waangalie timu yao.
Hii Pamba itagawanyika vipande vipande. Hii Pamba haitawasaidia watu wa Mwanza. Leo utasikia watu wengine wanasema kwa udhamini uliopo si hatutaki kuvaa jezi ya Pamba.
Sisi tuwezi kuvaa jezi za rangi hii.
Hatuwezi kuvaa jezi ya rangi hii. Kwa kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja, Pamba ili ikae ijinusuru, waamue tu, waamue wawe Pamba kweli, Pamba kweli au Pamba vuguvugu. Yanga wakija sisi Yanga, Simba wakija sisi Simba. Leo wamefungwa magoli ya ovyo ovyo tu, goli 3.
Goli 3.
Aziz Ki anakuja kwenye bench, pre assist ya Ikangalombo Kapela. Ikangalombo nilikuwa naambia anapikwa.
Anajiandaa na dabi.
Kisu kilikuwa kinanolewa.
Anajiandaa na dabi.
Kisu kilikuwa kinanolewa kwa ajili ya dabi, na leo ameonyesha namna ambavyo ataenda kupima watu umri. Kawatikisa ka pre assist kwa Aziz Ki. Aziz Ki akafanya ucheo akamnyima assist Ikangalombo Kapela. Kama leo Aziz Ki angekubali kumpatia Ikangalombo ile assist, angefunga leo goli, alafu ungeona ingekuwa balaa zito.
Ingekuwa 4.
Kwa hiyo Pamba, mimi Pamba sijawa satisfied na kiwango chao, wamenifedhehesha. Hawajaonyesha kile ambacho nilikuwa nakiona kutoka kwao. Wamecheza kawaida mno.
Na tukubali tukatae, kama wataendelea hivi.
Yonta Kamara inashuka hii.
Inashuka ama inacheza playoff inashindwa kurudi.
Uzuri wanasema kwamba level waliofikia hawezi wakashuka daraja.
Ni ngumu.
Sasa kama utasema hivyo, Mungu naye anakupa jaribu ambalo unaliweza.
Awaulize Polisi Tanzania kwa
Sasa je nyinyi Pamba mkipewa jaribu mnaoliweza mtaliweza? Uliza Polisi Tanzania wako wapi? Uliza Ruvu Shooting. Ruvu wako First League. Yaani Ruvu Shooting ya Masau Bwire imeenda First League.
ndio wamepotea mazima.
Majimaji wanalizombe ya Songea iko wapi?
Wanaje kujitafakari.
Wako wapi Majimaji? Wako wapi Pan Africans? Wako wapi Toto Africans wanakisha mapanda ya Yanga? Ilikuwa Toto ya Yanga. Yaani Yanga alikuwa akienda kukutana na Toto Africans ni mwembe wa uani.